Mtaa wa Eastleigh Section 3. Utadhani ni vijana wa kawaida wa kurandaranda mitaani, lakini sivyo. Hawa wameafiki msemo kuwa mui huwa mwema. Waliungana mwaka wa 2013 na kuunda shirika lao kwa jina Goodwill Ambassadors, lengo kuu likiwa kubadilisha vijana wa mitaani kuwa na maadili kando na kujitafutia riziki.
Ile chapa tuna get, ingine tunajisustain nayo, ingine tunajua pia hii mwili inataka kuvaa, inataka nguo, inataka kiatu, tunataka kumanga. Sasa tunaigawanisha, ingine inarudi kwa kampuni.
Licha ya changamoto nyingi wanazopitia, wamejizatiti na kuandikisha shirika lao.
Kuna vijana wadogo tuna train hapa football. Haya, kuna hiyo ya gymnastic pia. Tukaweza pia kusaidika, tuache kukaa tu hivi mtaani mtaani.
Kuhusu uraibu wa mihadarati,
Ni kule Kalivari.
kwa wepesi wanakiri kuwa ni vigumu kujinasua, ila wanajaribu kadri wanavyoweza ili watoke kwenye mtego huu wa kutumia dawa za kulevya.
Kama hujaivuta ndomo, kama hujaivuta fegi, kama hujai kunywa steam, usikunywe.
Wasijaribu. Ni kali. Hiyo ni maisha ngumu sana.
Wanapomaliza kutupa taka hapa, wanazitofautisha, kutenga kando vya thamani na kuviuza. Moja ya ndoto zao ni kukutana na Rais Uhuru Kenyatta ili wamweleze malengo yao na pia kutafuta wafadhili watakaowasaidia.
I wish they could get some gloves from well-wishers, boots, aprons. They'll help them get the stuff without problems.
Uhusiano wao na wakazi wa hapa ni wa kupigiwa mfano.
Wako very busy. For now sasa si wako very busy sasa. So tunafurahishwa na hiyo kwa sababu hataenda kuimba, hataenda kufanya nini. Pia hao wanaendelea kuvuruta wengine wakiwaleta.
Kwa wengi hawangependa kuhusishwa na uchafu kama huu, lakini vijana hao wamejitolea kufa kupona liwe liwalo. Hii ndio riziki yao. Tom Wanjala, Citizen Nipashe, Nairobi.